Mbarak anaendelea na shughuli ya kurudisha soko la Kibuye huko Kisumu ambalo lilikuwa limenyakuliwa. Mbarak anasema mtu binafsi alikuwa anataka kulipa shilingi bilioni 7 ili kumiliki soko hilo ambalo ni la ekari 18. Tunaungana na mwandishi wetu Gatete Njoroge aweze kutupasha zaidi kuhusu taarifa hiyo. Gatete.
Naam, Swale, jinsi ambavyo umesema, tunakuja moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisumu ambapo hii leo tumeweza tu kuandamana na afisa mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi Twalib Mbarak ambaye ameweza kufika hapa na shughuli yake hapa leo katika kaunti ya Kisumu, Swale, ni kuweza tu kuanzisha mchakato wa kurejesha ardhi ya soko la Kibuye ambayo inadaiwa kunyakuliwa na jamaa anayetambulika kama John Oyare. Tume hiyo ya EACC tayari imefika mahakamani ili tu kuweza kuanzisha kesi dhidi yake. Hii ni baada ya jamaa yule anadaiwa kuwa aliweza kunyakua ardhi hiyo, na baada ya kunyakua akaelekea mahakamani akitaka mahakama imtambue kama ndiye ambaye mmiliki wa ardhi hiyo, na kando na kuwa mmiliki alikuwa akitaka mahakama kutoa agizo la kuwafurusha wachuuzi wote ambao wako katika soko hilo, la sivyo alipwe shilingi bilioni 7 kama malipo ya ardhi yake kutumika na wachuuzi, Swale. Na hilo ndilo swala ambalo tume ya kupambana na ufisadi imeweza kufika hapa ili kuweza tu kujua ukweli na kubaini hali ilivyo. Hapo awali tuliweza kuzuru soko hilo la Kibuye pamoja na afisa mkuu ambaye ni Twalib Mbarak, na akaweza kuzungumza pamoja na wale wachuuzi wako pale, na akatoa hakikisho ya kwamba wameelekea mahakamani na kwamba wameweza kudhibitisha ardhi hiyo ni ya umma na kwamba ardhi hiyo itaweza kurejelea kwa serikali ya kaunti. Lakini moja kwa moja, Swale, labda tuweze kuzungumza na afisa mkuu wa EACC pamoja na gavana wa Kisumu waweze kutueleza tu mafupi kuhusiana na swala hilo. Karibu, asanti sana Bwana Twalib Mbarak, labda utueleze kuhusiana tu na safari yako hii leo katika kaunti ya Kisumu na swala la unyakuzi wa ardhi katika kaunti hii.
Shukran, shukran. Tuko hapa na gavana wa Kisumu, His Excellency Professor Anyang' Nyong'o, na tumekuja hapa sasa ni kuhusu sehemu ya ardhi ya ile mahali inaitwa Kibuye Market ambayo ni eka 18, na hichi kiwanja kuna mtu ambaye anadai kuwa ni chake na ameitisha pesa akidai county, serikali ya kaunti ya Kisumu kuwa anataka kulipwa bilioni 7 ndio hichi kiwanja kirudi kwa kaunti. Kwa hivyo baada ya yeye kuleta yale malalamishi, gavana na serikali yake waliandikia EACC kuleta malalamishi, na sisi tukaweza kuangalia zile makaratasi za yule jamaa na tukaona kuwa kuna ubadilifu, kuwa hii kiwanja kilipatikana kwa njia ya mkato na njia ya udanganyifu. EACC kama commission ambayo inahusika na mambo ya kupambana na ufisadi, tukachukua tukapeleka kesi kotini, na tunahakika sisi hii kesi itakavyokwenda ni kuwa itakwenda kwa upande wa county, maanake hichi kiwanja ni cha kina historia. Hichi kiwanja kwa miaka 51 kimekuwa kiwanja cha umma, na kilikuwa wakati ule kilikuwa chini ya ile inaitwa local authority. Alafu serikali ya devolved government ya magatuzi ilipoingia, hichi kiwanja inatakana kirudi kwa county. Na tunamshukuru governor kuwa sisi kama EACC tungependa sana kushirikiana na county government, na watu wasione kuwa EACC kazi yao ni kwenda kukimbiza maofisa wa county na magavana kuangalia wamefanya ubadilifu gani ama nini. Tunataka tushirikiane, na profesa hapa amefanya kitu ya maana sana, na leo tumekuwa na hii hafla kubwa hapa ambayo tulifanyia pale katika ile soko la Kibuye. Yeye alitoa hotuba yake na mimi nikatoa hotuba yake, na tukahakikisha wananchi kuwa sisi tutashirikiana na kaunti ya Kisumu, manake kuna vipande vingi vya ardhi katika hii kaunti vilinyakuliwa na watu ambao walichukua njia ya mkato, na tutazipeleka kotini na tunatarajia kuwa tutashinda hizi kesi na hizi vipande vya ardhi vitarudi kwa serikali ya kaunti.
Naam. Labda tumpe nafasi Gavana Anyang' Nyong'o, labda atueleze tu mafupi kuhusiana na swala la unyakuzi wa ardhi katika kaunti hii ya Kisumu. Gavana.
Unajua ya kwamba tuna shida kubwa kabisa hapa Kisumu, wale ambao walinyakua ardhi ya nchi yetu, ardhi ya watu ambao wanafanya biashara, kwa mfano huko Kibuye. Na sisi kama serikali ya ugatuzi hapa Kisumu, jukumu letu kuhakikisha ya kwamba wananchi kama wanafanya biashara nini, Awe na ardhi, kwa sababu mtu hawezi kujenga viwanda bila ardhi. Kwa hivyo huko Kibuye ni ekar 18, na tuna mpango kujenga viwanda huko, kujenga madukani and so on, so, kupatia wale ambao wanafanya biashara hali ya kufanya biashara. Lakini tuna kesi kubwa kabisa, mtu ambaye ana huko ana makaratasi nini, anasema ya kwamba acres 14 ni yake, nataka bilioni 7.
Nataka kulipwa bilioni 7.
Kwa hivyo tulienda katika EACC ili ndugu wangu anataka kutusaidia to establish the facts. Tunataka kujua kitu gani kilitendeka hapa. Huyu ambaye anasema ana ardhi hapa alipata ardhi vipi? Hiyo ni kitu kubwa kabisa katika sisi, kwa sababu kama unataka kupanga mpango, lazima muwe na facts. Tunataka kufanya mpango kujenga viwanda, kujenga nini huko Kibuye, tunataka kuhakikisha kwamba ukweli wa mambo ni upi.
Asante sana gavana. Swale, labda kando tu na swala la unyakuzi wa ardhi, kuna swala ambalo afisa mkuu wa EACC aliligusia na hili ni swala la ufisadi barabarani, ya kwamba hivi majuzi tuliona maafisa wa EACC wakifanya operesheni na kuwakamata wale maafisa wa trafiki ambao ni wafisadi, lakini amesema kwamba ameweza kuona ya kwamba kuna mtindo ambao umebadili, baadhi ya maafisa hao sasa wanatembea kwa silaha. Sijui labda ni kuwatishia maafisa wa EACC, labda aweze tu kutuzungumzia swala hilo Swale tukimalizia.
Kwa hakika kwanza mambo ya rushwa katika idara ya traffic, tunashirikiana na mkubwa wa Inspector General wa Police Bwana Koome, na mujue kwa yeye mwenyewe katika mkutano alisema kuwa kweli kuna shida. Hizi ni network ambazo zinapangwa na wakubwa wa polisi, wanaita returns, ambao polisi wanabwagwa barabarani sio kwenda kuangalia makosa ya magari, lakini kama kwenda kuokota pesa. Na hii shida tutaka kuimaliza, pia wananchi lazima washirikiane, wananchi wafuate sheria, waache kufanya mkato. Wakiona mahali kwa makosa ni kufanya shortcut, alafu wakishikwa na polisi kuhongana. Sasa sisi pia kwa upande wetu tunaharibu wale mapolisi, na wale mapolisi wakishazoea zile pesa wanaona sasa ni haki yao kuchukua hongo. Ile siku wanakosa hongo, wanafanya ile kitu inaitwa extortion kwa kizungu. Sasa pale inakuwa sasa kunakuwa na ile kitu inaitwa road anarchy. Unakuta usiku unaona gari inatembea haina mataa, na ilipita kwa roadblock ya polisi, ilipita vipi? Kwa hivyo tunawaambia ndugu zetu wa polisi kuwa lazima hii mtindo wa kubadilisha police roadblocks na kuzifanya police toll station haitakubalika, na tutajaribu iwezekanavyo tuhakikishe kuwa mtindo huu umekataliwa. Na nimesema matatu ikisimamishwa, wananchi wana haki ya kuanza kurekodi yule polisi anafanya nini. Kabisa, msiogope, una rekodi na unaambia hii tutapeleka EACC, tushaona wewe huna namba, hujaweka namba, lakini tushaona sura yako na sisi tutafuatilia. Na uzuri ni kuwa IG mwenyewe tuko naye katika hii mipango yote, anatuunga mkono. Yeah.
Naam, Swale, vile ambavyo tumemsikia huyo ni afisa mkuu wa EACC ambaye anasema ametuelezea tu mikakati ambayo wanafanya ili kuweza kukabiliana na ufisadi, masuala ya unyakuzi ya ardhi, masuala ya polisi kuchukua rushwa, ni baadhi tu ya masuala ambayo anaendelea na kuhakikisha ya kwamba tume yake inaweza kusaidia taifa kupiga hatua dhidi ya ufisadi. Swale, tutaendelea kukita kambi hapa katika kaunti ya Kisumu na tutawajuza watazamaji wetu katika taarifa za hapo baadaye kuhusiana tu na ni yepi ambayo yatakuwa yakiendelea kwa sasa. Swale, tumekita kambi hapa Kisumu, tutazidi kuzungumza na afisa mkuu wa EACC atupe mengi kuhusiana tu na vita dhidi ya ufisadi nchini. Swale.